Hongera sana Ali kwa wewe na mke wako. Hongereni sana kwa kuweza kubarikiwa kupata mtoto. Lakini usijali, hicho chakula mimi nitakipika hapa. Kwa sababu umenunua tunyama uto. Mimi nitatupika, nitatoa ndizi, nitapika na utakuja kuchukua kupeleka hospitali. Wamesema anaruhusiwa lini?
Wamesema kwamba iwapo hali ikiendelea vizuri, kesho ataweza kutoka. Ndio maana hapa namkimbizana kuweza kupeleka chakula ili angalau aweze kupata nguvu na maziwa ya kuweza kumnyonyesha mtoto. Kiukweli namshukuru Mungu. Na huyo mtoto amezaliwa, yaani kafanana na rangi yangu kweli kweli. Huwezi hata kubisha ni mtoto wangu. Nashukuru mama kwa kunipatia binti ambaye angalau ametoa ile aibu yangu.
Nafurahi kusikia hivyo. Unaona sasa alikuwa anataka kukimbia na mtoto wako. Kama tusingeweza kumdhibiti mapema, maana yake angeweza kukimbia na huyu mtoto na ungepoteza damu yako. Nashukuru pia kwa wewe kuweza kumtuliza, kwa sababu najua binti yangu sio mtu ambaye ni rahisi kuweza kumtuliza na kuweza kumweka chini akapata kuelewa. Lakini kwa sababu wewe ni mtu mzima, natambua kabisa unafahamu namna gani ya kuweza kumtuliza mwanamke, na ndio maana aliweza kukusikiliza na kuweza kubaki mpaka alipojifungua.
Na kuahidi mama, mimi nitawalinda kwa sababu ni familia yangu na naipenda. Na kwa kweli sasa hivi amenizalia mtoto wangu, nitaenda kupambana zaidi. Najua kwa sasa wenyekiti haupo, lakini naweza kufanya kazi nyingine. Sio kwamba nilifungwa katika boksi la wenyekiti na wenyekiti ulipoondoka basi nikabaki hivyo. Lazima niweze kujituma, niweze kufanya kazi na kuweza kupata mazingira mazuri ya kuweza kumlea mke wangu pamoja na mtoto wangu.
Hilo ni jambo jema. Haya sasa, nikuombe uniache mimi nishughulikie hichi chakula, na baada kama ya lisali moja utakuja kuchukua hichi chakula, ama unaweza kumwagiza mtu aweze kuja kuchukua chakula na kupeleka huko. Mfikishie habari, mwambie mama yake nampa hongera sana. Siwezi kuacha hapa kibandani kwa sababu leo niko mwenyewe. Nitaangalia labda kesho naweza kwenda kumuona.
Hakuna shida mama yangu, nashukuru sana kwa msaada wako.
Mdogo wangu, unabidi ukae nyumbani usome wewe. Mtihani yako inakaribia, na kama unavyojua wakili wa familia tunakutegemea. Tutakapopitia katika majanga magumu, tumepelekwa pale kituo cha polisi, tunajua kabisa tumpigie simu Mira aweze kutusaidia. Na ndio maana mdogo wangu mimi nataka usome. Mimi nitauza dukani, nitapiga kelele mpaka koromeo liweze kukauka, lakini wewe kazana na vitabu. Mdogo wangu, vitabu tu ndo ambavyo vitakavyokutoa hapo ulipo, hakuna kitu kingine.
Hivi Mage, unafikiri hata wewe ungepewa huo muda wa kusoma, ungeweza kusoma kila wakati? Kichwa kinakuwa kimejaa. Kuna wakati unataka kuweza kupata vitu vya kuweza kufanya kichwa chako kiweze kupunguza baadhi ya mambo. Nimesoma vitu vingi sana, nisije nikachanganyikiwa bure. Ni kweli nahitaji kuwa wakili mkuu, lakini pia nahitaji mapumziko jamani, na ndio maana nimekuja huku dukani tupige hata hadithi mbili tatu. Hatujakaa chini muda mrefu na kuweza kuzungumza kama mtu na mdogo wake, yale unayonificha, kama umepata kitu kipya huku mjini.
Nikufiche nini mdogo wangu? Mimi niko tu hapa naangalia kama chura na wakati mwingine naangalia kama digidigi. Hivyo nafikiri kuna cha kukuficha? Yaani hapa napambana nakwambia. Angalau kidogo naona mwanga kwa mbali na kajua kakiwa kanatokeza. Labda nitapata kivuli na mimi niweze kupumzika. Na kusanya hizi pesa, yani kama sina akili nzuri, ili mradi tu niweze kurudisha hiyo pesa ya Damia na mimi niweze kujisimamia mwenyewe. Ndugu yangu, nishachoka maisha ya kuweza kuwa kama mfanyakazi.
Kwa kweli ni jambo jema, na mimi nafurahi kwamba Mia alikupa hiyo ofa, kwa sababu ni kitu kizuri. Wewe umekuwa unafurahia na kupenda kufanya biashara, lakini pia umependa kuwa sio mtu wa kuajiriwa. Kwa hiyo nadhani Damia amekupatia kabisa. Kiukweli nafurahia namna ambavyo familia yetu inavyokwenda, lakini pia nasikitika kwa hali ambayo tunayoyapitia kama familia, nikimaanisha Damia. Sijui ni nini, lakini namuonea huruma kwa kweli. Wakati mwingine nakosa hata maneno ya kuweza kumwambia. Namwangalia tu kwa jinsi alivyojikunyata na namwombea kwa Mungu aweze kurejea tena kama zamani na kusahau yaliyopita.
Hilo ni kweli ndugu yangu, ni kweli, manake kanyong'onyea. Dada kanyong'onyea.
Yaani kanyong'onyea utasema kapigwa na bunduki. Kumpoteza mtoto sio mchezo. Tena kiumbe ambacho ulikuwa umekishakizaa kabisa ndugu yangu. Namuelewa. Na kichwa changu hiki kibaya kimetoboka katikati, lakini naelewa.
Naamini kabisa pamoja kama familia tutaweza kumsaidia na kuweza kumtoa hapo alipo.
Mwanangu, naifurahia siku ya leo, inaonekana kama ni siku ya baraka. Unajua tokea lile tukio liweze kutokea, umekuwa mnyonge sana. Wakati mwingine unajificha na kuweza kulia ili mradi nisiweze kukuona, lakini nakuona mwanangu, na naelewa maumivu ambayo unapitia mwanangu, lakini nataka uelewe Mwenyezi Mungu ana mipango yake na amepanga kila jambo kwa kila binadamu. Kila binadamu aliyezaliwa na mwanadamu ana siku zake zinahesabika. Ni kweli mama, nimekaa kwa huzuni sana na niliwaza vitu vingi. Nilikuwa nafikiria kwa nini kila wakati hili linatokea. Hii ni mara ya pili mama, bila ridhaa yangu. Lakini nimefikiria kwamba hata nikiwaza nikilia kila siku, bado hakuna kitakachobadilika. Nimeamua mama kuweza kusimama, kupambana na biashara zangu na kuweza kuweka miguu yangu chini nikiwa mwanamke shujaa. Na ninakuambia tena mwanangu, pindi utakapofanya hivyo utafanikiwa na Mungu atakwenda kukufungulia milango ya baraka. Lakini kwa namna ambavyo ulivyonielezea kuhusiana na huu ujauzito na namna ulivyokutana na baba wa huyu mtoto, mwanangu, nitakuomba tuende kanisani. Kama kuna maagano yoyote ambayo huyo baba aliingia dhidi yako, tukapate kwenda kuyatengua. Tumuombe Mungu akapate kukutangulia, kwa sababu watu wanaotumia mambo ya ushirikina huwezi kujua ni vitu gani ambavyo wamevifanya. Ni kweli mama, tunaweza kwenda. Naona hata sasa hivi nikilitamka kanisa, moyo wangu hauwi mzito kama hapo zamani. Nilikuwa sitaki kabisa kusogea ama kwenda karibu na kanisa, lakini sasa niko tayari kuyatakasa maisha yangu tena na kurudi katika njia kuu. Naamini kama riziki yangu ipo, itakwepo tu, na kama Mungu amenipangia mema nitayakuta. Naamini hivyo mama. Basi mwanangu, kesho majira ya saa 10 tutatafuta kanisa na kwenda, na tutakwenda kuzungumza na mchungaji. Usimfiche kitu chochote dhidi ya yale uliopitia na huyo mwanaume uliyekutana naye na mazingira uliopita. Unaweza usimwambie hivyo vitu vingine vya mpaka kupata pesa na nini, lakini yale maisha ambayo ulikuwa unaishi na yule mwanaume ni vema ukamwambia, tukajua namna gani ya kuweza kukusaidia. Mjomba, mama mwenye nyumba hii ameniambia kwamba atakuja, ataniambia ni lini ambapo amepanga kuja ili aweze kuja kuangalia namna maendeleo ya nyumbani kwake. Lakini pia nilichofurahia ni kwamba amenipa ruhusa ya mimi kuweza kuendelea kutumia chakula chake na kuniambia kwamba hatakuja tena kukitumia kwa sababu hana mpango wa kuja kukaa hapa, bali atakuwa anakuja na kuangalia na kuondoka. Kwa hiyo mjomba, nimekutaarifu hivi ili wakati huyo mama atakapokuja, basi nyinyi msije huku. Nitawapeni unga na mboga, mtapikia kule juu.
Sasa nikuulize Meda, unaona aibu kuweza sisi kuweza kuwepo hapa? Ama hutaki kumwambia mama mwenye nyumba yako kwamba tunakujaga hapa kukaa ili kuweza kukaa na wewe ili usijisikie huzuni? Hiko ni kitu cha kuficha kweli? Lakini pia unatakiwa ukumbuke kwamba mimi na yule mwanamke tuna historia, na huyo mwanamke mimi natamani aweze kuja hapa ili tuweze kuzungumza. Labda kuna namna nyingine zaidi anaweza kukusaidia ama kunisaidia na mimi. Sasa wewe unataka mimi nikajifiche kama bangi?
Mjomba, nadhani hii nyumba nilikabidhiwa mimi, na kama ni chakula nilitakiwa nile mimi, lakini kumbuka tunakula wote. Mjomba, atakapotukuta hapa wote tumezingira tunakula chakula hiko hiko, atajua kabisa sisi tunategemea kwake. Yaani amenipatia nyumba, amenipatia chakula, nimeleta tena na ndugu zangu. Mjomba, hebu nionee huruma bwana. Mimi ndo kwanza nimeleta mtoto, nataka angalau mtoto aweze kupazoea hapa. Unataka tena kuniletea matatizo mengine?
Kwa hiyo Meda, unataka kuniambia kwamba mimi mjomba wako ni tatizo?
Naonekana ni kipengele kabisa, yani ni mtu ambaye anatafutaga matatizo tu. Meda, kwa nini unakuwa na dharau wewe? Sisi tunakusaidia na bado unakuwa na dharau. Wewe ulitaka ukae hapa mwenyewe ule mwenyewe. Wewe ni mchwa. Hata mchwa wenyewe wanakuaga na ushirikiano. Haya, umemleta mtoto wako hapa, mtoto anashindwa kuongea na wewe mnashindwa kuelewana. Tunajitahidi kuweza kumweka mtoto sawa, huoni kama tunakusaidia?
Sijakataa mjomba, lakini sijui tatizo liko wapi. Mjomba, mbona mimi nimeongea vizuri tu? Nimekuomba mjomba, huyo mama akishaondoka tutaendelea kuweza kuwepo kujumuika kwa pamoja na kula kwa pamoja kama kawaida, ili mradi tu asiwaone hapa kila wakati mnakuja hapa kwa ajili ya kula. Karibu sana, naweza kukuhudumia? Yaani wewe ukanihudumia mimi? Unataka kuniwekea sumu ama ni kitu gani yana ambacho umebakiza? Kama ni wewe huko hapa, kwa kweli mimi siwezi kula hapa. Melinda, nisamehe sana. Najua historia yangu mimi na wewe sio historia nzuri. Una picha mbaya katika kichwa chako kuhusiana na mimi, lakini siko hapa kwa sababu hiyo. Unaiona hii kazi Melinda niliyokuwa nayo, nimeitafuta kwa shida sana, na yote ni baada ya kupoteza ile kazi ambayo nilikuwa nayo, na silaumu mtu, najilaumu mwenyewe. Naomba usiondoke, naomba uweze kula hapa, na ni nyakati nzuri pia ambazo umekuja niweze kukuomba msamaha. Nimekusikia vizuri ama masikio yangu yana uchafu? Wewe ukaniomba mimi msamaha? Hebu niambie mpango wako ni upi Ana? Niambie mapema kabisa, kwa sababu najua kinyongo na kisasi ulichokuwa nacho juu yangu hauwezi wewe kunihudumia. Hebu tafadhali, naomba tusigombane, kwa sababu sio picha nzuri. Kama wewe ni mfanyakazi wa hapa, haitokuwa picha nzuri ukaja ukasema mimi nimekusababishia matatizo ya kufukuzwa kazi. Niitie mhudumu mwingine. Melinda, hakuna mhudumu mwingine, mimi ndo ambaye nipo hapa na hii kazi naipenda. Melinda, niongee na wewe kitu gani? Lakini nataka uelewe kitu kimoja, watu wanabadilika. Yule Ana uliyemtambua kipindi kile sio Ana wa sasa. Nilikuwa boss, lakini huku ni mhudumu. Wewe ni bosi wangu kwa sasa. Tafadhali, nitakuhudumia vizuri, na kama una mashaka na mimi, unaweza kutoa taarifa kwa rafiki yako Kibiriti Ngoma kwamba unakula hapa na chochote kitakachotokea kibaya, basi nije nikamatwe. Naomba juisi ya baridi, matunda yote ambayo yako fresh na ndizi moja na mishikaki miwili. Hivyo tu vinanitosha kwa sasa. Kibiriti Ngoma, nisamehe sana kama nitakuwa nimekosea, lakini tafadhali, nilikuwa na swali ambalo nataka kuuliza. Nimesikia kwamba Melinda anafunga ndoa na Binaa. Jamani, watu wote wamepewa kadi, lakini kweli katika hii ofisi mimi tu ndo nimenyimwa kadi? Sio mbaya kiasi hicho. Tafadhali Kibiriti Ngoma, nitatamani kuweza kuhudhuria harusi za mabosi zangu. Ni watu ambao nawapenda sana. Sasa Adelaida, unaniambia habari ya harusi ya Bina pamoja na Melinda? Mimi ni mhusika, hata kama ni rafiki yake Melinda, lakini mwenye uwezo wa kuweza kukupatia kadi ama kutamani kuweza kuwepo wewe kwenye harusi yao ni Melinda pamoja na Bina. Nadhani ungeweza kuongea nao, hao wangeweza kukusaidia zaidi. Na ukiona mtu hajakualika kwenye shughuli yake ama hajataka uweze kuwa involved, tambua kwamba wewe huhitajiki. Sasa unajilazimisha kazi gani? Najua kwamba sio kwamba sihitajiki, ni ule umbea tu niliousema ndio uliomweka Melinda mbali na mimi, lakini alitamani sana na mimi niweze kuwepo kama mfanyakazi wa kampuni hii. Nilitamani niweze kumwona Melinda namna atakavyovalia shela lake na kupendeza. Kiukweli ni muda mrefu sijahudhuria katika harusi. Hii ingekuwa tena ni mara yangu nyingine ya kuhudhuria katika harusi ya wadosi. Tafadhali naomba uongee na Melinda. Mimi nikiongea naye hatuongei vizuri. Hivyo umetumwa kuja kuanga nini au kukwamisha mambo ya watu? Mbona unang'ang'aniza katika vitu ambavyo watu wenyewe hawataki kukuruhusu wewe ukaweza kuvifahamu? Na nani wewe amekuletea huo umbea? Ndugu yangu, mimi Kibiriti Ngoma siolewi. Mimi nipo na mimi nimepewa kadi tu kama mgeni mwalikwa. Sasa kwa sababu Melinda ametoka ameenda kula, atakaporudi utamfuata na kumweleza.
Au utamfuata Bina, mmoja wapo atakupa kadi. Lakini mimi katika mdomo wangu, nei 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 nei, hapana.
Ni siku chache zimebaki sisi kuweza kufanya mtihani. Umejiandaaje? Najua wewe unajua vitu vingi, japokuwa kwa sasa hauna muda zaidi wa kuweza kunifundisha mimi. Nina mashaka kidogo na masomo yangu. Viko vitu ambavyo sijavielewa vizuri. Tafadhali nakuomba ukiweza kupata muda, Mira uweze kunielekeza baadhi ya vitu. Kiukweli mamangu anatamani sana niweze kufaulu kozi hii, kwani ni muhimu sana kwake na atapata pa kujisifia.
Mirabel, kwa leo sitokuwa na nafasi ya kuweza kukaa na kuweza kusoma, lakini kesho naweza nikalifanya hilo. Kusanya maswali yote ambayo unataka kuuliza. Najua tatizo lako kubwa liko katika upande wa mathematics, lakini pia kemia na physics kidogo. Basi utaniletea, nitaweza kukuelekeza, na usijali, yatakuwa tu marahisi. Nadhani tukipitia pia na past papers, basi tunaweza kufanya vizuri.
Natamani Mira, kama ningepewa kichwa kama cha kwako, nikumbuke vitu vyote na pia kila ninaposoma niwe na uelewa kama wa kwako. Yaani we una akili nadhani za kuzaliwa nazo, au katika familia yenu yupo aliyekurithisha akili. Mira, yaani wakati mwingine nikikutizama huhangaiki sana na mambo, lakini ni rahisi sana kuelewa. Hata mwalimu akifundisha mara moja tu, lakini mimi mpaka arudie rudie, na ni mpaka pia niende nyumbani kurudia.
Mirabel, usijali, hiyo ni kawaida. Kila binadamu ana uelewa wake. Cha msingi ni kwamba unaelewa. Mbona hata wewe unafanya vizuri? Huwa unakuwa mtu wa tatu darasani, huoni kwamba unafanya vizuri? Najua unaitamani namba moja. Basi tutakuwa namba moja sote. Nitakufunza na kukuonyesha tricks ambazo unaweza kuzitumia katika kujibu mtihani, ili usibaki na mashaka na usibaki nyuma.
Hongera mwenzangu, nikajua bado uko ndani, bado unakula uzazi. Sikujua unahangaika kwa sasa. Eti umefanikiwa kupata mtoto, tena mtoto mwanaume, nasikia kafanana na mwenyekiti. Katika kijiji hiki kila mtu anatoa simulizi za namna alivyofanana na mwenyekiti. Wenzako tunatafuta hata hao wa kuolewa na wazee. Nasikia wewe humtaki yule mzee kabisa. Inakuwaje jambo hili? Na unamwambia kila mtu. Nashukuru sana. Hivi unafikiri kwamba mimi nilikuwa natamani kabisa kuweza kuzaa na yule mwenyekiti? Hapana. Nilitamani kuweza kupata kijana. Kijana kama Marco vile. Sema Marco hakuwa mwanamume kamili. Ni mwanaume ambaye anapenda miseleleko, na mimi sikuwa na pesa za kuweza kumtunza. Nakumbuka alipokuwa na rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa anajitolea sana na kwenda kufanya kazi nyumbani kwao. Labda ningefanya hivyo ningeweza kumwinda Marco. Nimekuja kuanguka kwa mzee. Na huyo mtoto mwenyewe kafanana na mzee. Ndugu yangu unaongea tu, we huyajui ya kuyajua. Mimi mwenzako nimehangaika na vijana na baadaye nimekuja kuangukia pua. Kijana wa kwanza mwizi. Kaenda kuiba kuku kuu alikoiba. Kaja kunitolea mahari ya kuku. Tumekula yule kuku siku ngapi anatafutwa. Kijana kaenda. Kaona kwamba mimi yani siko tayari kuweza kuolewa naye kwa sababu nilimwambia tafute sehemu ambayo tunaweza kukaa. Basi akaamua kuja kudai kuku wake. Unafikiria nini? Babangu ikabidi atafute kuku na kuweza kumpatia. La sivyo, alikuwa yuko tayari kutunyonga. Alafu wewe unakasirika kwa sababu ulipata mzee. Pole jamani, haikuwa bahati yako. Mimi sio kijana tu nilikuwa namlenga kijana yoyote. Nilikuwa namlenga Marco. Kwa sababu ndio mama yake ana mdomo. Lakini Marco ni kijana mzuri. Mimi na yeye tungechanganya rangi na damu, tungeweza kupata mtoto ambaye angalau kidogo yuko nadhifu na ana rangi kidogo kama ya baba yake au hata katikati yetu. Lakini umemwona mwanangu? Jamani ni mweusi, cheusi mangala. Yaani kafanana na mwenyekiti, mwenyekiti kabisa. Hata kama ningekataa nikampatia Marco, ungekuta nimefukuzwa. Lakini pia kuishi na mzee sio kitu kirahisi. Wanagubu. Na pia amekuwa akinifungia ndani muda mrefu. Sasa hivi ndo naruhusiwa hata kutoka nje. Hapo unaponiona naenda kutafuta maziwa kupika uji. Mwenzangu tulia na huyo mzee. Unamwona wa nini huyo? Au vijana ambao unahangaika nao? Huyo Marco mwenyewe sio salama. Sio yeye ambaye na mama yake walimtoa yule rafiki yako ujauzito. Nisitake kufunguka mengi. Lakini hongera.
Mimi nilikuwa nakusalimia tu, naenda huko chini kwa dada yangu. Kila laheri katika kutafuta maziwa. Mage, nilikuwa nafikiria mimi na wewe kwenda kutafuta mzigo. Nimwache mama pamoja na Mira hapa dukani, duka hili na lile kule, ili sisi tuweze kusafiri na kwenda kutafuta mzigo. Na nimekuchukua wewe kwa sababu angalau ni mjanja mjanja, tunaweza kusaidiana huko barabarani. Lakini pia ni nchi za watu, angalau tukiwa wawili na huyo ambaye tunayeenda naye hawezi kutuchanganya akili. Tukijumlisha akili zetu tunaweza kutoka na vitu vizuri. Dada yangu, mimi niko tayari kwenda kutafuta mzigo, lakini sasa dada yangu, si nasikiaga huko wanasafirigi na mandege sijui nini, unatakiwa uende na makaratasi mengi ukatafute mara mambo ya nini sijui, mara sijui kuna kile kitabu cha kusafiria. Mimi mwenyewe kitabu sina, cha kuzaliwa sijawahi sijui hata kiko wapi. Dada yangu, mbona kama nitapata heka heka dada yangu, naona kabisa hii safari ikiwa safi. Ama tunaingia katika masoko tu ya kawaida hapo kwenda kuchukua kwa hao ambao tayari wanazo na tukazileta katika maduka yetu. Hata mimi pia mdogo wangu sina hivyo vitu, lakini tutaanza kwanza kwa kutafuta kitambulisho cha taifa, alafu baadaye tutaendelea kutafuta hicho kitabu cha kusafiria kinaitwa passport, ili kiweze kutusaidia na tukisha tuanze kuomba hiyo visa ya kuelekea huko tunakoelekea. Mimi huyo dada amenielezea vizuri kabisa na akaniambia ni rahisi tu kuweza kuvipata. Kwa hiyo tafadhali usiwe na wasiwasi. Mwanzo unaweza kuwa mgumu kwetu, lakini baadaye pakawa parahisi. Ah, dadangu usiniambie. Yaani naenda kupanda lile dude, mimi wa kupanda lile dude ambalo linalo lala huko angani linalia kuru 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 kuru. Dadangu, mbona nitajinyea au nitajikojolea jamani, au kuchanganyikiwa kabisa. Wanasemaga mtu ukipanda huko nakwambia tena unaelea huko angani. Sasa ndugu yangu nitashika mawingu. Mage jamani, mimi ni mshamba dada yako, lakini wewe ushamba wako umezidi mdogo wangu. Hebu nenda huko dukani, mimi nitakuita muda na wakati wa kwenda kufuatilia hicho kitambulisho. Ni mchana hivi, huyo baba ameniambia nimfuate huko.